Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen bwana. Nataka nikufanyie sum up ya matukio ambayo yamejitokeza siku ya jana katika uzinduzi wa Deluxe Edition ya Marioo. Marioo bwana ameamua atoe Deluxe Edition ya albamu yake ambayo inakwenda kwa jina la The Kid You Know, ambapo ilikuwa ni bonge moja la event. Ilikuwa ni event kali sana, imehudhuriwa na watu wengi mno, yani ma celebrity ni wengi, ukiachana tu na kwamba alikuwepo girlfriend wa Marioo kwa sasa hivi. Moja kati hii ni couple ambayo ina trend kweli kweli huko mitandaoni. PAULA bwana alikuwepo, mama yake KAJALA alikuwepo, alikuwepo Juma Lokole, alikuwepo Baba Levo. Walikuwepo watu wengi sana kiukweli katika hii event, watu walikuwa ni wengi kiasi kwamba mpaka Alikiba pia alikuwepo. So ni moja kati ya event ambazo ni kali sana. Ni moja kati ya, na Mwijaku pia alikuwepo by the way. So ilikuwa ni event kali sana na tumefuatilia matukio ambayo yamehappen. Ni kwamba Baba Levo bwana ameenda amezungumza na KAJALA, japokuwa ni mtu ambaye amekuwa akiwashutumu sana huko mitandaoni bwana, lakini Baba Levo ameenda kuzungumza na KAJALA kwa sababu kama unakumbuka vizuri Baba Levo alikuwaga anasema kwamba KAJALA ni tapeli yeye na mwanae na vitu vingine kama hivyo, lakini KAJALA ikabidi tu wakumbatiane na Baba Levo nini, mambo yakawa fresh. So kuna page hapo ameripoti kuhusiana na hilo, amesema kwamba bwana, kiukweli wasanii nao pia mambo yao ni kama wanasiasa tu, msije kushangaa siku Baba Levo akawa bodyguard wa Ibra. Umeona bwana, so hivyo ndio vitu ambavyo vime happen. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli tuwe wa kweli, huyu jamaa bwana kweli hana aibu. Kuna mtu amesema bwana, njaa aliyokuwa nayo Baba Levo, okay, njaa aliyokuwa nayo Ibra, Baba Levo ni tajiri. Umeona bwana, hizo ni comment tu za wadau. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile even tukio lingine ambalo lime hiti au lime trend sana huko mitandaoni ni hii issue ya PAULA kubusiana na Marioo. PAULA bwana amembusu mdomoni Marioo mbele ya umati ambao umejitokeza akiwemo pia na KAJALA mwenyewe. Ni moja kati ya event ambazo au matukio ambayo yametrend sana huko mitandaoni, ambapo pia watu wa mitandao bwana wamekuja na maoni yao tofauti tofauti. Kwa mfano, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana wapeana mapenzi hadharani. Umeona eh? Alafu akaandika hapa chini kwamba usiku wa kuamkia leo huko warehouse unaambiwa kwamba mambo yalikuwa moto kwenye stage baina ya PAULA na Marioo. Umeona page nyingine hapa akaja akaandika kwamba bwana hii kapo hainogi kwa sababu ya Marioo tu, kama sio wapenzi hajui hata kucheza. Marioo mtoto wa watu anajitahidi kukata kiuno lakini wapi. Hivi Marioo hajifunzi kwa Diamond na Zuchu, show yao imekuwaje? Watu wameanza kumkandia huko Marioo kwamba hajui kucheza, mtoto wa watu kajitahidi kweli kukata viuno, lakini Marioo amepooza sana, na watu wameanza kukandia kapo yao, wanasema kwamba hiyo kapo ya Marioo na PAULA wala hainogi. Unaona bwana eh? Mambo hayo. Mambo yameshaanza kuchachuka huko mitandaoni, sio poa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba hii kapo kwa nini imechunda kama kojo la ngedere? Watu wameanza kujiuliza hivyo. Hivi kwa nini eti au Marioo ana nyota ya simbilisi? Hapa Bongo hatujazoea kuona kapo imepooza, maana hii kama vile kojo la okay. Haya bwana. Mambo hayo. Watu wameanza kukandia hiyo issue ya mapenzi yaliyopo kati ya Marioo na PAULA, wanasema kwamba wamepooza sana, kapo yao hainogi hata kidogo. Umeona bwana eh? Haya bwana, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana ehe, haya kuna kitu ambacho kimehappen pia. Jux naye pia alikuwepo, Jux alikuwepo na Marioo akaimba wimbo ule wa Daddy bwana na nyimbo nyingine kibao. Jux pia alikuwepo, alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameperform. Alikiba naye pia alipanda on the stage, ambapo pia kuna watu wakasema kwamba bwana Alikiba alivyomuita KAJALA mama mkwe, Baba Levo amebaki anashangaa. Kutoka kwenye uzinduzi wa Deluxe Edition ya album ya The Kid You Know ya Marioo, Alikiba amemuita KAJALA mama mkwe. Umeona eh? Hicho pia ni kitu ambacho pia kilitokea siku ya jana. Lakini ukiachana hilo pia vile vile Juma Lokole bwana alikuwepo katika hiyo event ambapo kuna wimbo ule wanaogopa ambao ni Marioo na Harmonize. Juma Lokole bwana akawa anamzuia KAJALA asiimbe kile kipande cha Harmonize, lakini Juma Lokole alikuwa anamzuia KAJALA asiimbe kipande cha Harmonize, kitu ambacho kilifanya KAJALA asijali, akawa anaendelea kuimba kile kipande cha Harmonize katika wimbo wa Naogopa ambao ni wimbo wa wa Harmonize na Marioo. So hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho kime happen. Umeona bwana? Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kimetrend ni kuhusiana na Abigail Chams, naye pia alikuwepo on the stage, alifanya performance na Marioo, alikata miuno sana huyu binti. Watu wamezungumzia kwamba miuno ya Abigail Chams mbele ya Marioo alikuwa anatafuta ugomvi na PAULA. Lakini PAULA naye pia ameposti leo mapema tu kuhusiana na show hiyo ya jana, ambapo ameandika pale ujumbe ambao unasomeka kwamba thanks for everything my drug when I saw you when I say PAULA huyo amemwandikia hivyo Marioo kwamba anamshukuru sana Marioo kwa kila kitu. Marioo amekuwa ni kama dawa kwake, na pia vile vile amesema kwamba when I say you are my last I really meant it, akiwa anamaanisha kwamba PAULA anamaanisha kwamba alivyosemaga kwamba Marioo ndo mwanaume wake wa mwisho, alikuwa kweli anamaanisha kitu ambacho anachokisema. Umekuwa chanzo cha furaha yangu tangu umekuja kwenye maisha yangu. Afu akaweka pale emoji ya kopa, akamtagi pale Marioo na kupenda sana kwa herufi kubwa. Umeona? Yani PAULA ameandika hivyo kwamba anampenda sana Marioo kwa herufi kubwa. Umeona bwana, mambo hayo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile Marioo na yeye pia ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia ameweka ujumbe ambao unahusiana na show hiyo ya jana. Marioo inasemekana kwamba kabla hajaenda kwenye show alikuwa amelazwa, alikuwa anaumwa, na watu wamesema kwamba bwana alikuwa na UTI na nini. Hizo ni comment tu za wadau huko mitandaoni, lakini alikuwa yuko hospitali pamoja na bibie PAULA. Bwana, watu wanasema kwamba Marioo alikuwa na UTI, lakini sidhani kama ni kweli, ila ni kwamba tu alikuwa anaumwa. So Marioo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba nawashukuru wote mliojitokeza kuja kunisupport kijana wenu. Ama hakika shughuli ilifana sana, japo nilikuwa naumwa sana kuanzia usiku wa juzi mpaka usiku wa tukio, yani mpaka saa 6 usiku bado nilikuwa nimelazwa hospitalini, lakini namshukuru Mungu nikaweza kuja kufanikisha na nikaperform. Asante sana my love PAULA KAJALA na mama mkwe Kajala Frida kwa kunisimamia mpaka kupata nafuu. Umeona bwana, eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana Marioo bwana, nawashukuru PAULA na mama yake wamemsimamia mpaka amepata nafuu. Kitu ambacho watu walikuwa hawajui ni kwamba Marioo alikuwa anaumwa kama siku mbili hivi kabla, mpaka siku hiyo ya tukio alikuwa amelazwa, lakini ikabidi tu hivyo hivyo aforce na nini, akapata nafuu chapchapu akaingia kwenda kwenye hiyo event na ikabidi aperform hivyo hivyo na mambo yameenda sawa tu. Kwa hiyo ametoa shukrani zake kwa PAULA pamoja na mama mkwe pamoja na watu wote ambao walijitokeza katika tukio hilo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.